السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول ربنا جل في علاه: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال سبحانه: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان مسؤولا. وقال الله سبحانه وتعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hakika naanza hutuba yangu kwa kuelekeza wasia wangu kwenu nyinyi, lakini kadhalika kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo moja, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad khalaqnal insan, na kwa hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na kwa hakika sisi tunajua na kuyafahamu yale yote ambayo mwanadamu yanampitikia katika nafsi yake. Al-Imam At-Tabari ama al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitolea maelezo hii aya akasema, wa fi hadha zajarun 'anil ma'asi allati yastakhfi biha. Katika hii aya yaonyesha hapa kwamba kuna kemeo linalotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale maasi ambayo mtu anafichikana nayo, anayafanya kwa siri. Kwa sababu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale ambayo yanapita katika moyo wa mtu na kupita katika nafsi ya mtu, nipe habari kuhusiana na yale ambayo ameyatenda kabisa katika vitendo vyake na kwa viungo vyake, imma kwa siri au kwa dhahiri. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu ma tuwaswisu bihi nafsu, yale ambayo yanampitikia mtu katika nafsi yake. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tupo karibu zaidi na huyo mwanadamu min hablil warid, kuliko hata mishipa yake ya shingo. Allah subhanahu wa ta'ala sema, idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, pale ambapo wanapoyaandika na kuyadhibiti wale malaika wawili kuliani kwake kadhalika na kushotoni kwake, wakiwa wamekaa pembezoni mwake. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin, haneni mwanadamu kauli yoyote, mwanadamu hazungumzi kauli yoyote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kwa mwanadamu huyo patakuwepo kwake yeye mchungaji mwenye kudhibiti, atid ay hadirun aina ma kana, yule ambaye aliyekuwa yupo pamoja na yeye na anaambatana na yeye popote atakapokuwa.
Qala Mujahid rahimahullahu ta'ala, ay yaktubani alayhi hatta aninahu fi maradhi, yani hawa malaika wawili waliowakilishwa kwa mwanadamu kukusanya matendo mema kadhalika na maovu, wanayaandika yale matendo ya mwanadamu mpaka kule kuugua kwake na kusononeka kwake katika maradhi yake. Yani vile anavyolalamika, oh, tumbo langu au kadha wa kadha. Haya pia hawa malaika wanayadhibiti katika vitabu vyao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usiende yale ambayo wewe huna ilmu nayo. Inna sam'a, kwa sababu masikio, walbasar, kadhalika na macho, walfuad, na moyo, kullu ulaika kana mas'ula, hayo yote viungo vyote vya mwanadamu hivyo vitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akitolea maelezo hii aya akasema, qala Ali ibn Abi Talha, amesema Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, hakika yake amesema Abdullah ibn Abbas, ama hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana mas'ula, asema rahimahullah, ay la taqul, wewe usizungumze maneno ambayo huna ilmu nayo. Na akasema tena Auf kutoka kwa huyo huyo Abdullah ibn Abbas, hii kauli yake Allah, kwa maana Allah anamaanisha ay la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm, usije ukamzushia mtu yoyote jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Ima ukataka kusema kwamba fulani amefanya kadha au amefanya kadha, la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm, usimzushie na kumsingizia mtu yoyote kwa lile jambo ambalo wewe huna ilmu nalo wala huna yakini nalo. Bali akasema Muhammad ibn al-Hanafiya rahimahullahu ta'ala, yani shahadat az-zur, usiwe wewe ni mwenye kushuhudia ushahidi wa uongo na ushahidi wa batil. Bali akanukuu kauli ya Qatada rahimahullahu ta'ala Imam Ibn Kathir, la taqul ra'aytu wa lam tara, usiseme kwamba wewe mimi nimeona na hali ya kuwa hujaona. Wasami'tu wa lam tasma', wala usiseme kwamba wewe umesikia na hali ya kuwa hujasikia. Wa alimtu wa lam ta'lam. Kwa nini? Fa inna Allaha sa'iluka an dhalika kulli, kwa sababu wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kuhusiana na hayo yote. Ulisema kwamba wewe uliona na hali ya kuwa hukuona, kwa nini ukashuhudia katika jambo hilo? Kwa nini wewe ukatoa ushahidi wa uongo ikasababishwa mtu kufungwa au ikasababishwa mtu kadha wa kadha kupata udhalili, kupoteza heshima yake katika familia yake, katika jamii yake? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza wewe kuhusiana na hayo yote. Bali rahimahullahu ta'ala Imam Ibn Kathir akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, wa madhmunu ma dhakaruhu, na dhumuni la haya ambayo wameyataja hawa aima kuhusiana na kauli yake hii, dhumuni lake anna Allah ta'ala naha 'anil qawli bila ilm, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake kuzungumza jambo ambalo hawana ilmu nalo, bal bidhanni alladhi huwa at-tawahhum wal khayal, bali Allah amekataza kabisa mtu kuzungumza kwa sababu ya dhana, dhana ambayo inakuwa inajengewa katika mashaka na fikra zilizokuwa mbovu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake kuzungumza mambo ambayo hawana ilmu nayo au mambo ambayo wameyajengea katika dhana. Haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwa waja wake. Sasa ndugu zanguni katika imani, ikiwa huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, amewakemea na kuwakataza waja wake kuyazungumza mambo ambayo hawana ilmu nayo, sasa nipe habari kuhusiana na yule ambaye yeye anayazungumza mambo ambayo hana ilmu nayo, bali mambo ambayo hana uhakika nayo, na mara nyingine awatuhumu watu katika mambo ambayo yanawavunjia heshima zao. Eti kisa nini? Kwa sababu hawa watu wamesimama katika kuilingania dawa ya haki katika hii miji. Wanaonekana watu katika mitandao huko, wengine wakajipa majina, mtu anaitwa Siafu au sijui anaitwa nani, akawa yeye amesimama katika kuisema vibaya dawa hii, kuwasema vibaya mashekhe wa dawa hii, kuwasema vibaya wale walinganizi wa dawa hii, na mara nyingine asifikie hapo kuwatokana wale wazee wa wale ambao waliokuwa wanailingania hii dawa. Yani yeye chuki zake hazikukomea kwa wale ambao wanaolingania hii dawa, bali anawatokana na kuwasema vibaya mpaka wale wazazi wa watu hao. Haya, hao wazazi wao wamekuudhi nini? Ikiwa hawa wamekuudhi kwa sababu wanailingania dawa ya haki, twambie wewe hao wazazi na wengine wako katika makaburi yao miaka nenda miaka rudi, twambie hawa wamekuudhi nini wewe? Hasa wewe fahamu ndugu yangu, haya ambayo unayoyafanya katika kuwasingizia watu mambo ambayo hawako nayo, kuwatusi watu, kwanza fahamu namba moja, si kwamba watu wanashindwa wewe Kukuziba mdomo wako kwa kuenda kufuata vyombo vya dola, wakakuziba mdomo na kufungiwa wewe. Lakini wallahi watu hawajafanya hayo kwa sababu wajua hii dunia ni siku chache na watu watamalizika, lakini itafika siku watu watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha usimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uulizwe wewe ulimtuhumu fulani 1 2 3, haya sema huyu hapa, thibitisha sasa wewe ulisema kwamba fulani ni azani, kwa sababu katika aliyoyafanya mpaka akawaita watu, yani akawasingizia mambo ya al-kadhib hali ya kuwa hana ushahidi. Katika utaratibu wa dini Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili ameelekea utaratibu, na utaratibu huo ni kuleta mashahidi wanne, tena waadilifu, tena waliokuwa katika wanaume. Walete mashahidi wako ukiwa wewe unao. Sasa itakapokuwa wewe huna mashahidi, wasimama katika kuwatusi watu, kuwatokana watu, ndugu yangu utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Yani wewe utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tunamwambia kwanza afahamu si kwamba watu wanashindwa kumnyamazisha, lakini hatari ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itakuwa ni yenye kutundikwa na iko rehanani kwa yale ambayo nafsi hiyo ilikuwa ikitenda duniani, iwe ni kheri au shari. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndo akasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu, kila mtu sisi tumemfungamanisha na yale matendo yake katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Wanasema wanawachuoni katika hii aya, ay najma'u lahu yawma alqiyamati amalahu, kwamba sisi Allah anasema tutamkusanyia yeye matendo yake yote, fi kitabin yu'tahu yawma alqiyama, kwa kile kitabu chake ambacho kitakusanya matendo ambayo aliyoyafanya hapa duniani, kitabu ambacho atakabidhiwa siku ya kiyama. Imma biyaminihi, imma akabidhiwe yeye kitabu chake kwa mkono wa kulia, in kana sa'idan, ikiwa yeye ni mwema, wa imma bishimalihi in kana shaqiyan, na imma akabidhiwe kitabu chake kwa mkono wa kushoto itakapokuwa yeye ni muovu, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema manshura, kitabu hicho atakabidhiwa kikiwa kimekusanya matendo yake, manshuran ay maftuhan, hali ya kuwa kitabu hicho tayari kimeshafunguliwa. Hapo aambiwe mja huyo, iqra kitabak, iqra kitabak, soma wewe kitabu chako. Washangaa nini? Soma kitabu chako, ndio hayo uliyoyatanguliza. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha kitabu hichi kwako wewe kuwa ni hasibu mzuri kwa nafsi yako. Allah akasema manihtada, manihtada, yoyote yule ambaye atakaongoka, fa innama yahtadi li nafsi, huyo ameongoka kwa maslahi ya nafsi yake. Wa man dhalla, na kinyume chake yule ambaye aliyepotea hakufuata uongofu, akawatusi watu wa haki, akawasema vibaya, fa innama yadhillu alaiha, huyo amepotea kwa sababu ya madhara yatakayorudi katika nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah anasema wala hatubeba mbebaji mzigo usiomhusu, hatubeba mbebaji mzigo wa mwingine. Lakini pamoja na haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa habari kwamba yaumul qiyama watakuja watu watabeba mizigo yao na watabeba mizigo ya wengine. Hamkuisoma nyinyi hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza maswahaba zake, atadruna mal muflis, mwamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam qalu, wakasema almuflisu fina ya Rasulullah, aliyefilisika kwetu sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye yeye hana pesa wala hana starehe za kidunia, hali yake ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia si hivyo, bal innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyama wa qad shatama hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Muflis si yule ambaye aliyepoteza pesa akafilisika katika mambo ya kidunia, bali muflis ni yule ambaye atakayekuja yaum alqiyama yati bis-sala wa siyam wa zaka, atakuja na swala, atakuja na funga, atakuja na zaka, atakuja na kasha katika matendo ya kheri. Lakini waqad shatama hadha, alimshutumu huyu akasema huyu alifanya moja mbili tatu, akamvunjia heshima yake na aliyakuwa si kweli. Wa akala mala hadha, haikutosha akala mali ya huyu na yule. Wasafaka dama hadha, na akaimwaga damu ya huyu. Wa dharaba hadha, hakufika hapo, akampiga huyu na yule. Al-Imam Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala Alipokuwa akitolea maelezo hii hadithi akasema, wa maanahu, na maana ya hadithi hii, anna hadha haqiqatul muflis, huyo aliyekuja na matendo mema kisha matendo yake mema ikawa yeye amechukuliwa matendo yake apewe mwingine yule aliyemdhulumu, huyu ndiye aliyefilisika wa kweli. Wa amma man laysa lahu malun wa man qalla lahu malun, ama yule ambaye aliyekuwa hana mali katika mambo ya kidunia au mali yake imekuwa ni chache, naam, fannasu yusammunahu muflisa, huyu inawezekana watu wakamwita kwamba kweli amefilisika. Yule ambaye asiyekuwa na mali, asiyekuwa na starehe katika dunia, inawezekana naam, ndio watu wakamzingatia katika vipimo vyao kwamba huyu ni mtu aliyefilisika. Walaysa huwa haqiqatul muflis, lakini uhalisia huyu si aliyekuwa amefilisika kwa ukweli wa dhati yake. Kwa nini? Lianna hadha amrun yazul, kwa sababu kufilisika huku inawezekana kukaondoka, wayanqati'u bimauti, na inawezekana kukakatika kwa sababu ya kifo chake. Naam, haya sasa hivi huyu ni maskini, hana kitu, amefilisika, haya kaishi miaka 40 kafa, ndio nini sasa? Naam, yatamfaa mema yake kama alijiandaa. Kwa yule aliyefilisika duniani inawezekana kule kufilisika kwake kukaondoka kwa sababu ya kifo. Warubama, na mara nyingine yanqati'u biyasarin yahsulu lahu ba'da dhalika fi hayati, bali mara nyingine ule umaskini wake na kule kufilisika kwake inawezekana kukatoweka na kuondoka kwa sababu ya kitu kidogo tu alichokipata katika uhai wake. Naam, leo alikuwa hana kazi, hana kitu, haya tayari kateuliwa huyu kama mkurugenzi, tayari huyo katajirika, kalala maskini kamka kuwa ni tajiri. Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema, wa innama haqiqatul muflis, lakini uhakika wa yule ambaye aliyefilisika hasa, aliyefilisika kweli, hadha almadhkuru fi hadha alhadith, ni huyu aliyetajwa katika hii hadithi. Fahuwa alhaliku alhalaka tamma, huyu ndiye ambaye atakayeangamia maangamivu yaliyotimia, walma'dumu al'idam almuqti, na huyu ndiye aliyenyimwa ukweli wa kunyimwa kwa asilimia zote. Yani yeye kaja kajitutumua, ana swala zake, ana kasha la matendo mema, lakini kamdhulumu yule, kamshutumu yule, aenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana hoja kwa ile ambayo aliyomsingizia mwenziwe. Matokeo yake yachukuliwa mema yake, akabidhiwa yule ambaye aliyemtuhumu. Yakimaliza mema yake, yachukuliwa mabaya ya wale ambao aliyowatuhumu pasina haki, yabebeshwe juu yake. Na huyu ndiye ambaye atakayekuwa amekula hasara na amefilisika kiukweli. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, nakusieni kwa mara ya pili juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzichunga ndimi zetu na kuto kuzivunja heshima za watu. Ikiwa kuivunja tu heshima ya Muislamu haifai, vipi yule ambaye anaivunja heshima ya yule ambaye anayelingania sunna na kukaa miaka nenda miaka rudi na kusomesha watu, bali ndimi zake zikawa hazikukomea hapo, zikafikia kuwavunjia heshima wale wanawachuoni wa umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yoyote yule ambaye atakayesema kwa mu'min katika jambo ambalo mu'min hayuko nalo, akasema kwamba huyu yuko kadha yuko kadha, akamsingizia mu'min katika jambo ambalo hayuko nalo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, askanahu Allahu radkhatal ghabal hatta yakhruja mimma qala au kama qala alayhi salatu wasallam. Allah atampa makazi mtu huyo aliyefanya tukio hili, yani sehemu ambayo unagidwa ule usaha wa watu wa motoni. Hasa wewe jitazame ndugu yangu Muislamu, yale ambayo unayosema kuhusiana na ndugu yako, yale ambayo unayosema kuhusiana na Muislamu yatazame. Ikiwa una hujja mbele ya Allah, naam, alhamdulillah, mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama huna hoja, kuna hatari wewe ya kuwa ni miongoni mwa wale ambao walioandaliwa hii radkhatal khabal. Kuna hatari ya wewe kuja kuingizwa katika sehemu hiyo. Kwa ndugu zanguni katika iman, tunahusiana juu ya jambo zima la kuzichunga heshima zetu, kadhalika pia vile vile na kuzichunga heshima za wale ambao wanatuongoza katika hili jambo la dini. Mtu anaweza akasema, naam, hapa hakuna wanawachuoni. Naam, ndio, hakuna wanawachuoni, lakini wewe hukusikia maneno ya yule ambaye aliyesema, wa kullu saghirin yusiluka ila alkabiri kabiru. Wamesema hivyo wenyewe wataalamu kwamba kila yule ambaye aliyekuwa mdogo ambaye anakufikisha wewe akakukamata mkono, ni mdogo, ana miaka miwili mitatu, lakini akakufikisha wewe kwa watu wakubwa, yeye si mdogo tena huyo, naye ni mkubwa, kwa sababu alwasailu laha ahkamul maqasid.
Kwa naye kadhalika hatakuwa tena mdogo, naye atapewa hukumu ya ukubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al amalana khalisan liwajhik muwafiqan limardatik nafi'an liibadik innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.